Mutegi, kuhusiana na hili swala la kuelekea, kabla hatujaelekea mwaka 2027, ningependa kufahamu kuhusiana na, kwa sababu mara nyingi mmekuwa mkiitisha prosecutorial powers ambayo mnataka.
Yes. Yeah. Yeah.
Mnahisi hiyo itasaidia kusuluhisha swala hili na mmefikia wapi katika kufuatilia hilo swala?
Asante sana. Tangu niingie katika hii kiti ambayo nimekuwa ya CEO, nimeweza na commissioners wale ambao wametoka, tumeweza kuzungumza na bunge na tukaweza kutoa ile NCIC Amendment Act ambayo ama bill ambayo imekuwa kwa bunge kutoka 2014, ikaweza kutoka second reading ikaenda ile tunaita third reading. Kuna mapendekezo kadhaa ambayo tumeweka pale ambayo tunahisi ya kwamba tukiweza kupewa yale mambo tunaitisha pale tutaweza kuwa na nguvu zaidi, kama vile mhubiri hapa amesema na imamu hapa amesema ya kwamba jambo la kwanza tunataka tuweze kuhusika kusaisha ama kuvet wale political aspirants, ya kwamba mwanasiasa yote ambaye anasimama ama anagombea kiti akimalizana na IEBC ama kabla aende kwa IEBC anapitia kwa NCIC. Kama wewe uko na kesi ambayo inasalia ama umekuwa na matamshi ya kuleta chuki na uchochezi, tunakunyima wewe hati ama ile certificate. Jambo la kwanza. Jambo la pili, tumeomba ya kwamba tukaweze kupatiwa ile inaitwa prosecutorial powers. Tukaweze sisi wenyewe badala ya kushika mtu ama kufanya uchunguzi alafu tupelekee DPP, DPP aangalie kama kuna makosa ama threshold imefikia ama atarudi kwetu ama ataenda mbele. Sasa sisi wenyewe, sababu pale kwa NCIC tuko na mawakili, tuko na watu wa DCI, tuko na polisi. Kwa hivyo hakuna watu hatuna, ni ile power tu tunataka. Kwa hivyo tunaomba tupewe hiyo power kwamba tukiona makosa imefikia kulingana na sheria, basi sababu ile sheria tuko nayo sasa ni kifungu cha 13 ndio kinarejelea mambo ya semi ya chuki ama semi ya uchochezi. Kwa hivyo tukaweze kuchukua yule mtu tukaweze kumpeleka yeye mkotini mara moja. Na vyombo vingine vya kiserikali vimeweza kupewa hiyo mamlaka. Unakuta kama KRA siku hizi ikikushika sio lazima iende ipeleke DPP, wako na polisi, wako na mawakili, wako na wanakupeleka moja kwa moja na mambo ya tax ama ushuru. Kwa hivyo sisi tukipata mtu tunampeleka direct. Jambo la pili. Jambo la tatu lile tunaomba ni ya kwamba NCIC ikaweze kuwa na ile inaitwa funding ama hali ya kifedha. Sababu unakuta kwamba kama sasa kuna mzozo kule Garissa, Kitui na Tana River. Na sababu ya ukosefu wa fedha hatuwezi kwenda kwa ground vile tunahitajika kule Kitui tukaweze kusuluhisha, sababu imamu na mchungaji hapo wanajua kwamba kujenga amani ni mzuri zaidi hata kuliko kutuma polisi ama kutuma vyombo vingine vya kiusalama. Kwa hivyo hatuna fedha za kwenda pale na kuanza kuongea na jamii zile. Kwa hivyo jambo la tatu ni tuweze kuwa na financial independence. Na jambo la nne, kabla niendelee sana, ni ile tunataka ile inaitwa hali ya kwamba sisi kama NCIC tutaweza kukua independent na that vile tuko sahihi. Kumbuka tunategemea wizara zingine kufanya kazi yetu. Na unajua Wakenya wakiangalia NCIC wanaona kama ni tume huru kulingana na kipengeza cha 15 cha katiba ama chapter 15 commissions and independent offices. Kwa hivyo tunataka tukiweza kupata hizi mambo manne tutaweza kukua proactive, tutaweza kuwa tunajua jambo likitendeka, kuna fedha ya kwenda pale, tumeongea na wananchi kabla hata polisi wakuje, tumemaliza shinda na Wakenya wameendelea kwa amani. Mambo manne.